Kesho yako imo ndani ya leo yako. Kesho yako imo ndani ya leo yako. Weka kwenye kichwa chako kwamba kesho hii unayoiona leo, leo hii ulionayo leo, unayoitumia leo, ndiyo inatengeneza kesho yako. Ukivuruga vuruga leo yako, ukitumia vibaya vibaya, ukitumia bila kufikiri, bila kujali, kumbe unaharibu kesho yako ambayo ni maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye yana matatizo magumu sana, makubwa sana. Alafu watu wasiowaza na wasiofikiri wanajiuliza, hizi shida zinatokea wapi? Matatizo haya yanatokea wapi? Ulisababisha wewe mwenyewe ulipokuwa kijana, ulipokuwa utotoni, ulipokuwa na leo, hukufikiria kesho baadaye. Sasa baada ya kuvuruga mambo, utajikuta ukifika uzeeni umebeba mizigo mitatu mikubwa. Kwanza, mzigo wa uzee ni mzigo mzito sana, mzigo wa uzee. Alafu mzigo wa matatizo, shida, kilio, njaa. Alafu tena ubebe na mzigo wa umasikini, fukara, huna pesa, wewe ni mzee na una matatizo, unakufa. Huwezi kufika miaka tuliyofika. Wengine wajomba wenu wana miaka 40, 45, hawezi akatembea, hawezi hata akazungumza, hata sauti haiwezi kumtoka, sababu alichezea ujana wake. Mimi sikuchezea ujana wangu hata kidogo. Ni kipi ambacho kingenishitua cha ajabu ni nini? Babu nyanya zetu walikuja wakacheza kwenye dunia wakaiacha hivyo hivyo. Sasa kwa nini nijifanye kwamba dunia ni kitu cha ajabu sana? Wakristo mko huko? Nabii Isa ibn Maryam, nasema kwa lugha ya Kiislamu sasa, Yesu mwana wa Mariamu.